Mtakavyo ni define pote mbali, lakini niwe mkweli, ili mradi nimetema nyongo, nimesema nilicho nacho, nimeeleweka. Mheshimiwa, ujenzi unasuasua for nothing kabisa. Mama yetu ametoa hela, lakini wana ni kuvutana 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 mpaka hatujui sababu ni nini. Juzi tulifika hapa mheshimiwa, tulifika na mheshimiwa mwenyekiti wetu CCM wilaya, katibu wetu, ni kushukuru sana. Tulikuta milango imewekwa ni below standard, niliamuru tukiwa na mheshimiwa mwenyekiti itolewe. Nina uhakika usiku jana kuamkia leo hii milango imetolewa, lakini makosa yapo mengi tu. Injinia wetu mpaka ananigomea kuja kazini. Injinia upo? Injinia anagoma. Wakakaa kikao, hatutaki kuja kufuatana DC kwenye mradi kama huu.
Engineer.
Huyu hapa, huyu hapa, dasi upo?
Engineer.
Dasi wangu, afisa utumishi mpo? Walifanya kazi ya kuwashawishi ili waje kwenye mradi, walikuwa wamegoma. Hatufuatani na wewe kwa sababu mimi ni mkali na push, nataka mambo yaende. Tuna changamoto nyingi, wananchi hawa wako interested kuona hospitali yao ya wilaya ina take off, lakini changamoto ambazo zingine hazina kichwa wala miguu zinapelekea wananchi wanatuhoji sisi viongozi wa serikali ngazi ya wilaya mnafanya nini? Lakini mimi ni mkali kwa kweli, kanali wa jeshi anayejiamini, anayejua kuchapa kazi. Nisijisifu sana, jamii hii wananifahamu, wataongea. Mheshimiwa Mwenyekiti, wazazi, ningesema mengi sana, lakini hii shughuli ni ya kwako. Naomba kabla sijaukaribisha tupate taarifa, lakini taarifa nyepesi nyepesi tu fulani hivi. Karibu mwenye taarifa upo.
Halmashauri ilipokea kiasi cha shilingi milioni 500 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa jengo la kuhudumia wagonjwa wa nje kwa maana ya OPD na jengo la maabara katika kata ya Mbuga. Katika mwaka wa fedha 2022/23 halmashauri pia ilipokea kiasi cha shilingi milioni 500 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa jengo la kujifungulia pamoja na jengo la upasuaji kwa maana ya maternity combined with theater. Mheshimiwa mgeni wetu, katika mwaka wa fedha 23/24 pia halmashauri ilipokea kiasi cha shilingi milioni 800 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa jengo la kufulia, jengo la utawala pamoja na jengo la mionzi. Mheshimiwa wetu, matumizi ya fedha kwa awamu ya kwanza kiasi cha shilingi milioni 500 kilipokelewa na kutumika, na kwa awamu ya pili vile vile kiasi cha shilingi milioni 500 kilipokelewa na kutumika, na awamu ya tatu ndo kimepokelewa shilingi milioni 800 na kiasi cha shilingi milioni 34,000 kimesha kwisha tumika. Lakini pia mradi huu unatekelezwa kwa force account. Karibu Mheshimiwa kwa ajili ya kutukagua na kutoa ushauri wako. Asante sana.
Hasara na serikali yake. Mkurugenzi uko wapi?
Niko mheshimiwa.
Wewe ndio mkurugenzi?
Bwana, mimi ni afisa mipango lakini ni kaimu.
Mkurugenzi mwenyewe yuko wapi?
Aliitwa Dar es Salaam na Mheshimiwa Rais kwa masuala ya wadau wa elimu.
Sasa kinachoonekana hapa, yani hamzingatii chochote, hamjali, na ziko taarifa kwamba mkurugenzi ana doji katika utekelezaji wa hii miradi. Amekuwa na excuse mbalimbali ambazo hazina msingi. Hamtufai, hamtufai, hamuifai hii serikali kwa kutekeleza miradi. You can imagine mkuu wa wilaya anamwelekeza injinia, alafu injinia anamgomea. Hamuwafai wananchi wa Ngara. Na kwa hili injinia yuko wapi?
Nipo.
Huifai wilaya, huifai serikali. Mtu wa manunuzi yuko wapi? Hayo ndio mlionunua?
Ndio.
Hivyo hiyo milango hiyo, na wewe utaidhinisha kwamba alipo huyo supplier eh?
Hebu tujibu.
Mheshimiwa anaendelea.
Na mic hapo.
Mheshimiwa, mzabuni ni kweli ame supply milango hiyo ambayo kimsingi ina mapungufu kama ambavyo umejionea, na ndio maana tukamwambia afanye marekebisho, afunge na ukaguzi, mhandisi afanye ukaguzi kwa ajili ya kuendelea na hatua nyingine.
Mlikuwa mmekwisha kuifunga tayari milango hiyo, imeng'olewa jana usiku. Mlikuwa mmekwisha kuifunga kwamba mnaridhika nayo. Sasa hii ndiyo lengo la serikali la Mheshimiwa Rais kuleta pesa kwa ajili ya wananchi wa Ngara, kwa ajili ya hospitali hii, anawasogezea wananchi huduma karibu, alafu ninyi mpo tu mmerelax. Kwa hiyo una level gani ya elimu ya procurement?
Na certified procurement CPSP.
Hujui kwamba ni kosa na unaweza ukawa ukachukuliwa hatua ukapigwa penalty au sanctions kwa ajili ya haya yanayofanyika? Unajua hivyo kwa mujibu wa sheria?
Mheshimiwa, ni kweli endapo mzabuni atashindwa kutekeleza na mimi nitashindwa kutekeleza kwa mujibu wa sheria.
Umeshindwa kwa sababu ulitakiwa uthibitishe uwe na comfort kwamba hii milango unaridhika nayo kama vile ungeifunga nyumbani kwako, lakini kwa sababu inakuja kuwafungia wananchi, wewe ukaona hujali, basi ukaruhusu tu ifungiwe. Maanake ni kwamba kama hujaruhusu, imefikaje hapa hiyo milango?
Mheshimiwa, fundi alipewa kazi ya kutengeneza na kufunga, na hata sasa hivi yuko eneo hili la mradi kwa ajili ya kuendelea na marekebisho yote, majengo yote matatu kufunga na kurekebisha, na ni pale tu ambapo amekamilisha ndipo
TAKUKURU mpo hapa? Nafikiri mfanye kazi yenu. Mheshimiwa Rais hawezi kuwa analeta pesa kwa ajili ya wananchi, alafu wako watu maofisa wenye degree wanafanya fanya tu mambo hivi. Hatuwezi kwenda hivyo. Na huyu mkurugenzi mpelekeni salamu, kwa sababu ndiye chanzo cha yote haya. Hivi wewe engineer, hebu tuambie, ulipata wapi guts za mkuu wa wilaya na kuelekeza alafu wewe unamgomea? Unatoa wapi guts hizo?
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Unamjua mkuu wa wilaya maana yake nini?
nafahamu
Hebu tuambie kama unafahamu, pengine ufahamu.
ndio Mheshimiwa Rais anafanya wilaya na kazi.
Sasa kama unamjua hivyo kwamba ndio mwakilishi wa Mheshimiwa Rais hapa, anakuelekeza jambo alafu unamgomea, wewe unaifaa serikali hii?
Naamini si kama jinsi nilivyoripotiwa, labda kama zungumza kama tena kuongea kidogo.
Hapana, mimi sikuruhusu uongee kwa sababu kwanza umekosa adabu. Mtumishi gani wa umma alafu unaelekezwa wewe hutaki? Sasa wewe na mkurugenzi wako na huyu bwana wa manunuzi na wataalamu wengine kadri itakavyojulikana, hamtakiwi kuwafanyia Watanzania hawa wa Ngara kazi. Bora mpewe majukumu mengine. Sawa? Siendelee kuikagua hii, najua nitakaporipoti kitakachowatokea mtakiona. Hatuwezi kuendelea hivi. Sisi tunakimbizana na maendeleo serikali ya Chama cha Mapinduzi, alafu ninyi mnatushika miguu, mnaleta vitu substandard, hamuendi kwa muda. Mwenyekiti wa chama mkoa na wilaya, hatuwezi kuendelea na watu wa Ngara, hatuwezi, na nitahakikisha hatua zinachukuliwa thabiti juu yenu na mkurugenzi wenu. Kama ni overhaul ifanyike, mwende kwingine huku ambako mtakwenda kurelax na kumwagilia moyo, lakini sio hapa. Yaani mpo tu mnaona kwanza taarifa tulizozipata hapa palikuwa pametelekezwa na hata usafi umefanyika jana magereza. Baada ya kusikia mwenyekiti wa wazazi taifa anakuja, ndio mkafikafika hapa nao mafundi kuonekana leo wanafanya kazi hapa. Siku za nyuma mlikuwa mfanyi hivi. Hatuwezi. Wananchi oye! Mheshimiwa Rais anawaletea pesa, anahangaika na shida zenu, lakini Watanzania wenzenu waliosoma kwa pesa yenu hawa hapo wote wana mikopo, pengine hata wajamaliza ya serikali, Lakini wameaminiwa kuja kutekeleza majukumu yao hapa, wako relaxed, hawataki kuhangaika. Sasa sisi tutawahangaisha. Asanteni sana. Kwanza nitoe kilichonileta kwenye ziara hii. Mimi nimekuja kuomba, sio kuomba kura. Nimekuja kuomba changamoto, kero, ili nizisikilize, nizipeleke kwa Mheshimiwa Rais ambaye ndiye kiongozi wetu wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi chenye kurasa 303. Chama cha Mapinduzi kiliahidiana na Watanzania wakiwemo watu wa Ngara kwamba tuchagueni, mkisha tuchagua tutawafanyia 1, 2, 3 kwenye maji, kwenye umeme, kwenye barabara, afya, elimu na kadhalika na kadhalika. Sasa ndio maana tumefika na kukagua miradi mbalimbali. Miradi inatekelezwa vizuri kwa pesa anazozileta Mheshimiwa Rais, alhamdulillah. Lakini nimeona mradi mmoja kichefuchefu, na huu ndio maana nasema sasa nalalamika, kwa sababu jina langu ni Maganya na nyie kwenu hapa kuganya manake kama kulalamika, kuhuzunika. Kuna hospitali ya wilaya hapo ni kichefuchefu, yako madude dude yameletwa pale, milango nini, haifai. Na mimi naongeza sauti kwamba mradi ule wa hovyo umetelekezwa, na nitafanya jambo. Namtafuta Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya serikali za mitaa kuhusiana na hili swala la hospitali. Haiwezekani Mheshimiwa Rais analeta pesa kwa ajili ya wananchi wa Ngara, alafu msimamizi ambaye analipwa tena mteule wake anachezea chezea hizo pesa.